Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Huenda ikawa sio siku nzuri kwa wananchi juu ya kile kinachoendelea kwenye timu yao mara baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kuweza kumalizika pale TP Englebert Mazembe, ambapo Young Africans ameweza kuruhusu kupata sare nyingine, ukiweza kushuhudia ikiwa ni mwendelezo wa matokeo yasiyo mazuri kwa kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Matumaini bado yapo, lakini licha ya kwamba Young Africans walistahili kuweza kupata ushindi katika mchezo huu, basi ni kitu ambacho kinatia huzuni kwa mashabiki zao. Nini ambacho kimepelekea mpaka Young Africans kuweza kupata sare? Unafikiri Young Africans walikitaka hiki mbele ya kocha Sead Ramovic pamoja na Rais Engineer Hersi? Yapi ambayo yameweza kujili huko Lubumbashi, DRC ya Congo? Nimekusogezea hapa uweze kujua ilikuwaje, nini kimetokea na ni nini ambacho kinachofuata baada ya matokeo haya. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze juu ya kile kilichotokea kule Kongo. E bana, Young Africans kama unavyofahamu walikuwa pale nchini Kongo ambapo wamekwenda kucheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia katika mbio za ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Young Africans leo wamemenyana dhidi ya TP Mazembe ambapo dakika 90 zimeweza kumalizika sare ya bao 1-1, huku Prince Mpumelelo Dube akiweza kusawazisha bao hilo dakika ya 90 wakiwa wameweza kuongeza dakika 4, dakika ya mwisho kabisa, yani sekunde za mwisho. Hapa nazungumzia Dube akawanyima furaha Wakongomani ambao walijitokeza kwa wingi katika uwanja wa TP Mazembe kushangilia timu yao. Sasa kadili msimu unavyoendelea ndivyo ambavyo Yanga watakavyoendelea kumkumbuka Miguel Gamondi kutokana na ubora ambao walikuwa nao katika hapa nazungumzia mchezo huo. Yanga wamebaki na alama 9 za kupambania kwenye mechi tatu zilizosalia. Kati ya hizo mechi tatu, mbili watakuwa nyumbani, wakishinda zote watakuwa na alama 7. Ugenini, kushinda ugenini watakuwa na alama 10. Kwa hali ilivyo mpaka sasa, Yanga wanatakiwa waombe mabaya MC Alger leo wafungwe ili waendelee kubaki na alama 4, na wakienda kucheza ugenini dhidi ya Al Hilal wafungwe tena. Kwa nini? Mpinzani wa karibu zaidi wa Yanga kwa sasa ni MC Alger mwenye alama 4, na kama atashinda leo atafikisha alama 7. Kumbuka Al Hilal ana alama 6 na ana mchezo wa nyumbani dhidi ya Yanga. Maana yake ni nini? Yanga afuzu anatakiwa kushinda mechi zote zilizobaki, huku akiwaombea Al Hilal na MC Alger watoe sare mechi zao. Inawezekana, ndio kitu ambacho kinachosubiriwa kwa hamu kabisa, ambapo utakwenda kushuhudia pengine haya yanayozungumzwa akiweza kutokea ama itakuwaje. Lakini ukiweza kushuhudia kwamba Young Africans pengine wana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanatetea kile ambacho wako nacho. Kumbuka Young Africans msimu uliopita walifika hatua ya robo fainali, lakini kwa msimu huu mambo kidogo yamekuwa tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia. Unaona bana. Ukipita kwenye ukurasa wa Hans Rafael, mchambuzi wa soka, anasema kwamba nimewahi kushuhudia Yanga bora ambayo ilikuwa na uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini, ila hii ya Ramovic ni tia maji. Yanga ya Ramovic haichezi mpira. Yanga ya Ramovic haipigi pasi 7 kwa usahihi. Yanga ya Ramovic haiweki pressure kutosha pale ambapo inapoteza mipira. Unaona bana, ukiweza kuzungumzia kile ambacho kinaonekana. Chini ya Gamondi alikuwa mchezaji muhimu sana pale ambapo Yanga walitaka kuspidi mchezo, walihitaji nguvu ya Max, ila baada ya Gamondi kuondoka Max amezidi kushuka, huoni tena ule uthubutu, mashuti na kasi ya mbwa mwitu kati ya misitu ya walinzi. Sijui nini shida, ila simuone yule Max ni mjuae mimi. Hapa anazungumzia mchambuzi wa soka akiweza kulizungumzia hilo ambalo limeweza kutokea. Unaona bana, kwa kile kilichoweza kuzungumzwa katika hapa nazungumzia. Ukipita kwenye ukurasa wa Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bado anaendelea kuwacharua. Hapa nazungumzia Young Africans ambao leo wameweza kutoka sare ambayo wameweza kulazimishwa na TP Englebert Mazembe katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipita kwenye ukurasa wake anasema ya kwamba muhimu bado wanaburuza mkia, yani akizungumzia katika msimamo wa kundi la Young Africans. Ukiweza kutizama Yanga kwa sasa katika kundi ambalo yupo, ambapo baada ya mchezo huo kuweza kumalizika kwa siku ya leo, au ukiweza kutizama kundi la Young Africans ambapo lina timu nne, ambapo yupo yeye pamoja na TP Mazembe, unakutana na Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger, ambapo kundi hilo Young Africans anashika nafasi ya nne akiwa na alama 1 baada ya mchezo wa leo, huku TP Mazembe ana alama 2, huku MC Alger yeye akiwa na alama 4, Al Hilal Omdurman akiwa na alama 6. Wote hawa wakihitaji kuweza kupata matokeo. MC Alger na Al Hilal wanakutana leo majira ya saa 4 usiku, ukiweza kushuhudia ni mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutakwenda kujua ni yapi ambayo yatakayojiri katika mchezo huo, ambapo tutashuhudia Young Africans pengine michezo iliyosalia ni michezo mitatu, ambapo anahitaji kuweza kuchukua alama zote muhimu ili kwenda kuhakikisha anapata nafasi ya kuendelea hatua inayofuata, hatua ya robo fainali katika mchezo katika hatua hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pengine utakwenda kushuhudia Young Africans pengine katika mchezo unaokuja wakakosa huduma ya Djigui Diarra kutokana na baada ya kufikisha kipindi cha kwanza tu ukaweza kushuhudia Diarra akiweza kutolewa mara baada ya kuweza kupata majeraha ambayo kidogo yataweza kumweka nje kutokana na kile ambacho benchi la ufundi limeweza kukiainisha baada ya mchezo kuweza kumalizika hapo Lubumbashi. Ukiweza kupita kwenye kurasa wa Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Young Africans zamani sasa na Wekundu wa Msimbazi. Yeye ameweza kuandika, anasema ya kwamba alhamdulillah tumekosa pointi 3, lakini sare ya ugenini imetupa nguvu kubwa. Muhimu sasa ni kuhakikisha tunatumia silaha zote kwenye mechi mbili za nyumbani na ile ya Libya dhidi ya Al Hilal. Wananchi hapa tunahitaji mshikamano na kuwapa sapoti kubwa wachezaji wetu ili kuhakikisha tunafuzu robo fainali. Inshallah inawezekana. Unaona bana, akiweza kuandika hivyo Haji Sunday Manara juu ya kikosi cha Young Africans kutokana na sare ambayo ameweza kuipata leo pale Kongo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande